Mahali popote unaponitazamia, huyu ni Pastor Benard kutoka Neno Church Kisumu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii kuweza kushiriki na wewe neno la Mungu, na ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni anakwenda kukubariki kupitia ujumbe ambao ninakwenda kusema na wewe. Kama vile unavyojua, hatuna watu hapa kwa ibada, lakini tumeamua kugharamika kwa sababu ya kuleta neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Desperate times requires desperate measures. Na tunafurahia kwamba unaweza ukatutazama mahali popote ulipo. Napenda kusema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu litabaki likiwa limesimama milele. No matter what is happening, weka imani yako kwa neno la Mungu. The word of God has never failed. Kila wakati neno lipotoka kwa kinywa cha Mungu, maandiko yanasema halikumrudia bure. Isaiah 55 verse number 11. Na ndiyo maana with all the strains and the difficulties and the challenges, bado tumeamua ya kwamba neno la Mungu litahubiriwa. Our intention is number one, to remain faithful to the call ambayo Mungu ametupatia. Najua mambo mengi yanasemwa kuhusu mambo ya mahubiri na kuhubiri, lakini our intention is to remain faithful to him that called us. Alituambia tuhubiri, and that is why we are preaching. Number two, tunajua kuna watu wanahitaji kusikia neno la Mungu, na kwa hivyo tunapokuja kwako, jukumu ni lako, uandae roho yako uweze kubarikiwa na kile Mungu ako nacho kwa ajili yako. Neno tu moja kutoka kwa Mungu linatosha kubadilisha maisha yako. I am praying uandae atmosphere ya kiungu. Nyumba yako sasa uifanye iwe madhabahu, mahali Mungu anaweza akapata nafasi ya kuingia ili afanye kile ambacho amekusudia kwako. Kuna wakati Mungu anaweza akataka kubadilisha maisha ya watu, lakini watu wanaweza wakamfungia mioyo. Maandiko yanasema Yesu alienda Jerusalem and he wept over Jerusalem kwa sababu walifunga mioyo yao. Hakufanya miujiza mikubwa kwao kwa sababu watu walimfungia mioyo. It is my prayer ya kwamba God will speak to you. Mungu ataongea na maisha yako, ataongea na nyumba yako and every area of need. I believe in a God of miracles. And I believe that God still does miracles. Even now as I speak, you may be in need of a miracle. A miracle is a divine intervention. Something ambayo si kitu cha kawaida. God will do it to you if you can only believe. Mimi napenda kuworship Mungu, and I'll spare just a few minutes to worship God. You can join me from your house. Hatuna waimbaji, niko tuna huyu cameraman ameweka kamera na inabidi tushikane na yeye tu hapa kwa ajili ya kuimba wimbo huu, kwa ajili tu ya kuandaa roho yako. I know something will happen. At the end of this, baada ya hii, you will have a testimony and you will be glad ya kwamba haukupoteza muda wako. You can always tell us where you are watching us from kupitia hizo hapo kwa wall yetu. You can make a watch party, share this with others. Na vile vile unaweza ukaangalia hii broadcast even after the broadcast. May the living God bless you. Let me pray as we begin. Heavenly Father, in the name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Alpha tena Omega. Hakuna jambo ambalo linalotokea usilolijua. You are an omniscient God, Lord.
Nakushukuru kwa sababu mambo hayo uliyaona na ukayajua. Sasa Mungu uliye hai, nainua madhabahu hii, Mungu itumie. I rededicate this platform ya Facebook itumike Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Father, I welcome your spirit. Kwa yule mtazamaji wangu na hata hapa, I make demands on your help, Lord. Kila neno litakalotoka hapa liwe la kubariki mioyo na maisha ya watu wako. Whoever is connected to this broadcast, Lord, I pray for a divine turnaround, a supernatural turnaround, Lord. I pray. Give every person that is watching me a turnaround testimony for the glory and honor of your holy name. As we begin this broadcast, nashika mateka utawala wote wa shetani, roho za confusion, roho za diversion, atake yoyote kwa anga ninaishika mateka, haitakuwa na uwezo sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Oh, let's worship God. Inua tu mikono yako as I sing this number, and I believe God will bless you. Wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili e Baba, wastahili o Baba, wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili Baba, Yesu wastahili kuabudiwa, wastahili, hakuna kama wewe, wastahili Baba, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, hakuna kama wewe, kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili katika maisha yangu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa katika nyumba yangu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, hakuna kama wewe, kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa. O Baba, mimi ninakuabudu kweli Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Mtakatifu. O Baba, nasema Baba yangu, o Baba, o Mungu wa rehema, ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, o Baba, mimi ninakuabudu Yesu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, oh Baba, mimi Linda Baba, oh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, oh Baba, mimi ninakuabudu, Mtakatifu Baba, oh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, oh, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, oh, mimi ninakuabudu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana wa mabwana, oh, ni wewe Yesu, ni wewe umenitoa mbali, ni wewe Bwana wa Mungu, ni wewe Baba, ni wewe, oh, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe, nasema ni wewe Mwana wa Mungu, ni wewe, uinuliwe Yawe, ni wewe, ah, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, hapana mwingine. Nasema ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, hakuna mwingine. Oh, balala bashanda la babu. Inua mikono yako mwabudu Mungu sasa. We worship you, King of Glory. We worship you, King of Kings. We magnify your holy name, Lord. Hakuna wa kufanana na wewe Jehova. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Adonai. Wastahili sifa, wastahili heshima na utukufu Mfalme. Welcome your spirit, O Lord. Welcome your spirit, O Lord. Welcome your Holy Spirit of God. Have your way. Bariki mioyo, bariki maisha, bariki watumishi wako. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakusifu Mfalme. You are the Lord and God Almighty. Unchangeable God, we worship you. Reliable God, we worship you. Mighty man of war, we worship you. Utukuzwe Mfalme. Riba korimandira babosia. Lekaba babosi kelamandia. You are worthy, King of Kings. Sante kwa wema wako. Sante kwa fadhili zako kuu. Sante, sante Bwana. Sante Mfalme. Sante Mungu uishiye milele. Oh, asante. Asante. Baba, ninakushukuru. Utukuzwe na uinuliwe Mfalme. Tunaposikia neno lako Mungu, tubariki. Sifa na utukufu ikurudie wewe kwa yale umepanga kufanya. Tunakuheshimu na tunakuabudu Mfalme. Sante kwa neema hii. Sante kwa mtumishi wako huyu mtazamaji, ukambariki sasa na hata kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri hata hapo nyumbani. Haleluya. Asante. Ningependa kushiriki na wewe mkate huu wa uzima ambao mwanadamu hawezi kuishi bila neno la Mungu. Neno la Mungu linabadilisha. Na mchana wa leo ninaongea ujumbe unaosema your battles are not ordinary. That is a message I want to share with you. Your battles in life are not ordinary. Even our battles as a nation si vita vya kawaida. Whatever you are fighting, whatever you are going through, nataka ujue vita vyako si vita vya kawaida. And as we share this word, God will open our eyes to see beyond kile ambacho tunachoona na macho yetu ya kawaida ya mwilini.
Nasoma maandiko kitabu cha 1 Samuel chapter number 17. The book of 1 Samuel chapter number 17. 1 Samuel chapter number 17. Nataka nisome from verse number, nianze verse number, wacha nitafute mahali pa kuanzia, maana ni usomaji mrefu sana, lakini nisome kuanzia verse number 45. Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcasses of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel." Your battles are not ordinary. The battles you face in life, the battles you face as a family, as an individual, vita hivyo si vita vya kawaida. Nasema si vita vya kawaida kwa sababu si vita vya damu na nyama, ni vita vya kiroho. Kuna watu wengi katika maisha hawajui ya kwamba the problems they are facing in life have a deeper root than what they see with their physical eyes. Nasikia kuongea na wewe leo kwa sababu ninaamini kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Ninajua watu wengi ambao wamenikujia na wengine ninaowajua ambao wameishi wakipigana na mambo miaka na miaka kwa maisha yao, wakifikiria wanapigana na ugonjwa, wakifikiria wanapigana na shida na hali fulani kwa maisha yao, only to realize ya kwamba kile wanachopigana nacho ni tofauti na kile wanachokijua. Nataka Mungu anitumie kufungua macho yetu kuona zaidi ya mambo yale unayaona kwa maisha yako. Hakuna jambo linalotendeka pasipokuwepo na sababu. Nothing just happens. Ukiona mambo yanatendeka vile yanavyotendeka, kuna kitu au kuna nguvu iliyosababisha mambo haya yatendeke hivyo. Kuna spirit ambayo inayosukuma mambo kufanyika vile ambavyo unavyoona yanavyofanyika, aidha ni kwa maisha yako ama ni kwa nyumba yako ama ni kwa kazi yako na area yoyote ya maisha yako. Unapopitia shida, nataka ujue kwamba the battles you see are not ordinary. Kuna watu nimewaona wananiambia, "Pastor, nafanya yote niwezayo, nimejaribu kila ninajua, I am hard working and I know, lakini for some unexplained reason hawawezi kuendelea, hawawezi kufanikiwa, mambo yao bado yamekwama na wanashindwa ni kwa nini." Most likely ni kwa sababu watu wengi hawajui kile wanachopigana nacho. Nimewahi kuangalia katika documentary za TV, kuna mchezo unachezwa mahali kunaitwa Spain.
Kuna watu wanacheza inaitwa a bullfight, na kwa hii bullfight mtu mmoja huingia kwa ring na anacheza na huyo ng'ombe, na kuna kitambaa inaitwa matador, na huwa anachokoza yule ng'ombe, na yule ng'ombe anakuja mbio, na akifika mahali pa kupigana na yule mtu anamkwepa, anampatia kitambaa. There are many people in life that are fighting shadows. Wanapigana na vitu visivyo, wanapigana na vitu ambavyo sivyo, vitu ambavyo vinavyosumbua maisha yao. And unless uelewe the source of your problem or the source of the challenge you are facing in life, you will continue fighting a losing battle. Lakini ukijua the source, mahali shida yako inapoanzia, kuna urahisi ya kwamba una uwezo wa kumalizana na hiyo shida. That is why tukienda hospitalini hawakutibu kwanza, wanafanya diagnosis, kujua chanzo cha ugonjwa na kujua ugonjwa wako ni nini. Watakupeleka kwa x-ray, watakupeleka kwa lab, damu yako itolewe, ndio wajue kile ambacho kinachofanya unakuwa mgonjwa. Most of the times with the right diagnosis mtu huwa anapona, and most times with the wrong diagnosis mtu hata kama alikuwa na uwezo wa kupona huwa anakufa. Nataka nikuelezee, the battles you see in your life are not ordinary. Usiyachukulie kawaida na usipuuze kuona mambo unayoona kwa maisha yako, usiyachukulie hatua. Si kawaida ya kwamba uko na kazi lakini kazi yako haiwezi kukusaidia. Si kawaida ya kwamba umefika miaka nzuri, unastahili kuwa na nyumba yako, lakini bado unaona mambo ya nyumba inakupiga chenga, hauwezi ukapata. Si kawaida mume wako aliyekuoa inafika mahali anakutupa tu na anakusahau na watoto. It is not ordinary. Kuna kitu kinachofanya kazi kinyume chako, kuna kitu kinachofanya kazi kinyume na maisha yako. Kuna watu wengi wamefikiria ya kwamba Mungu amewafail, maana wengine wao wako kwa nyumba ya Mungu, wengine wao waliomba Mungu, wengine wao wanafanya kazi ya Mungu. Lakini listen to this, maandiko yanasema, and you shall know the truth, and it's only the truth that shall set you free. Ignorance is a killer. Kuna sababu tatu zinazofanya watu wanaangamia kwa maisha. Ya kwanza, Mungu anaongea Hosea 4:6, anasema ya kwamba my people are destroyed because of lack of knowledge. Ignorance is a destroyer. Kitu ambacho ukijui kina uwezo wa kukuharibia maisha, ignorance. Number two destroyer, mbali na ignorance, ni kitu kinaitwa disobedience. Kuna watu wanajua, lakini kile wanajua hawaitumii, hawaifanyii kazi. It is not enough to know. Kile unajua usipoiweka kwa kazi haiwezi kakuokoa, haiwezi kakusaidia. And number three destroyer ni kitu kinaitwa demonic or satanic attacks. Your battles are not ordinary. Lakini leo nataka nimshukuru Mungu. Whatever battle you are going through in life, whatever challenge you are going through in life, whatever chochote unachokipitia kwa maisha yako, I am standing on the altar of God. Whatever is fighting your life, masaa yamefika. Mungu aweze kusimama, Mungu aweze kukutetea. Masaa yamefika. Mtumishi wa Mungu, wherever you are, I know you are watching me. I know Mungu alidesign a time like this niweze kukutana na wewe kwa chombo hiki. I am declaring from this altar, ninapoendelea kuongea na wewe ya kwamba we have a God who can fight your battles. No mountain is so high that he cannot overcome. No challenge Is so strong that he cannot fight and defeat. Mungu atakupigania na Mungu atakutetea. Whatever is fighting your life, a time has come. I feel fired in my spirit to preach ya kwamba masaa imefika iende chini kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inatupatia picha ya mtu anaitwa Daudi na hawa wana wa Israeli. David na wana wa Israeli walijikuta katikati ya vita ambayo haikuwa vita ya kawaida. Nitakuelezea kwa nini. Listen to this. It was a time of ilikuwa wakati ambapo wana wa Israeli walienda kupigana na watu hawa wanaoitwa Wafilisti. Hakuna watu waliowasumbua wana wa Israeli kama hawa watu wanaoitwa Wafilisti. They were a thorn in their flesh. Almost most of the battles waliopigana wana wa Israeli ilitoka kwa mikono ya Wafilisti. Lakini I have good news ya kwamba every battle iliyokuja, wakati wana wa Israeli walipomtegemea Mungu, they won every battle against their enemies. Wakati huu Wafilisti wameinua mtu wao anaitwa Goliath, na wana wa Israeli wakawa wanangojewa kusimamisha mtu wao ili wapigane na hao Wafilisti. Maana wakati huu it was not a collective battle, army against army. Walikuwa wachague mtu mmoja na Israeli chague mtu mmoja ili waende vitani wapigane. Wafilisti walishapata mtu wao anaitwa Goliath. He was a giant, a strong man, ambaye maandiko nasema wana wa Filisti waliweka matumaini yao kwao, lakini shida ikawa ni kwamba wana wa Israeli hawakuwa na mtu ambaye angewapigania, kwa sababu wote maandiko yanasema walikuwa wameogopa. The army of the Lord was afraid. The army of the Lord walikuwa kabisa wanatetemeka. Listen to me. They had weapons. Even weapons in the hand of a man or a woman who is afraid, haiwezi ikamsaidia. So they were afraid. And for 40 days, maandiko nasema the giant Goliath aliishi akitukana watu wa Mungu. Aliishi, maandiko nasema, akiwadhihaki na akawa na wachekelea. Lakini siku moja maandiko nasema Daudi akatumwa na baba yake kupelekea ndugu zake kule waliokuwa kwa jeshi chakula na kupa background ya mambo haya vile ilivyoanza. Akaondoka kwenda kwa kambi ya jeshi, and the Bible says akakutana na Goliathi anawatukana watu wa Mungu, and the Bible declares he was provoked. Alipoona matusi, alipoona wana wa Israeli wanakimbia na jeshi lile la Wafilisti wanajigamba juu ya jeshi la Bwana, maandiko nasema he was provoked. Akasikia uchungu kwa moyo wake, akauliza, ni nani huyo Mfilisti asiyetahiriwa aliye na uwezo wa kutukana majeshi ya Mungu? Akakubali kwenda vitani. God is looking for men and women who can rise to the occasion. God is looking for men and women that he can use. Mungu anawatafuta watu hata kwa nyakati zetu, who can stand for him, who can stand for his holy name. Jeshi la Mungu, nimekuja kunena na wewe na ninyi. This is a time for the church to arise. I am blowing the trumpet in Zion. Let us not be cowed. No, this is our time to rise as an army. Daudi akaenda, and the Bible says akaamua kwenda kupigana na huyu Goliathi. Akaondoka kuingia jeshini. Watu walijaribu kumvunja moyo, watu walijaribu kumwambia haiwezekani, watu walijaribu kumwambia wewe ni kijana mdogo. Let me tell you one thing. Every time you look at yourself, And you look at the enemy, utaona challenge yako ikiwa kubwa. But every time you look at the challenge and you look at your God, you will realize ya kwamba your God is bigger than your challenge. Daudi akasema nitakwenda, maana kuna Mungu ninamjua, alinipigania kule kwa simba na kule kwa adubu. The same God will fight for me. Alitumia ushuhuda wa mambo Mungu amewahi kufanya. I am believing God kwa season kama hii ya kwamba kuna watu ambao baada ya mambo hii kuisha, you will remain strong, you will remain standing, ya kwamba imani yako haitaenda chini. Nataka nikuelezee ya kwamba Mungu akipata mtu aliye tayari, God is not looking for men who are strong. God is not looking for men who are wise. No, maandiko nasema jicho la Mungu linazunguka zunguka. First Chronicles, I believe 16:9, akitafuta mtu tu mwenye moyo uliokamilika kumwelekea aweze kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yake. Whatever it is that is going on, God will set it under our feet. Mtu aseme amen. Jamani, tumpe Yesu makofi mazuri ya sadaka ya heshima. Maandiko yanasema wakati Daudi alipoenda kwa Goliathi, something happened. Goliathi akamwangalia Daudi na akamwona anakimbia kumwelekea, na akasema, kwani mimi ni mbwa unanikujia na fimbo? Am I a dog that you come to me with a stick? Na Goliathi, maandiko yanasema akaanza kumlaani Daudi kwa miungu yake. That means the warfare was shifted from the realm of men to the spiritual realm. He began to curse David by his gods. Akaanza kuinvite spirits kwa hiyo vita, akaanza kumlaani kwa miungu yake, akaanza kuitisha msaada wa spirits in the battlefield. Maana najua alijua, ukiona kijana huyu mdogo anaweza akaniconfront, si kwamba nakuja bure, lazima kuna backing akonayo, lazima kuna kitu kinafanya kazi kinyume na behind him there is something. How can this young boy challenge me? Sometimes, my friend and my viewer, ukiona mambo yanafanyika, investigate. Behind the things you see, there is a power that is at work. Behind the things you call natural occurrences, there is a force. Na hiyo force inayofanya kazi, kama haitashughulikiwa, you may continue suffering, you may continue battling na vitu vya maisha, and you may never succeed. Daudi alijua vita vimebadilika na sio vile alivyokusudia. And the Bible says, na yeye akaprovoke ulimwengu wa kiroho, akaanza kuongea, akasema, you come to me with a sword and a spear, lakini mimi ingawa unaniona na komeo na mawe, sitegemei hii tu na sitegemei hii mawe peke yake. Akasema, I come to you in the name of the Lord of hosts, Mungu uliyemtukana majeshi yake. That means ya kwamba na Daudi akabadilisha anga ya vita, akaitoa kwa mawe, akaitoa kwa komeo, na akasema now this is a battle of gods, Mungu wangu against your God. Listen, my brother and my sister, God has never lost a battle. God has never failed. Oh, Mungu hajawahi kushindwa. Wakati Daudi alipomuinua Mungu na akatangaza vita ni vyake, irrespective of how weak he looked like, irrespective ya vile alikuwa na silaha dhaifu, mtumishi wa Mungu, one man with God is an army.
One man with God is a mighty army. What you need to do is to have God on your side. Romans, maandiko inasema chapter number 8, for if God be for us. Nyakati kama hizi tulizo nazo na kama hizo unaweza ukawa unapitia, unahitaji tu Mungu kwa upande wako. Mungu akiwa upande wako na Mungu akiwa anakusaidia, hata wakati watu wanasema hauwezi ukashinda, Mungu akisimama na wewe, kuna uwezekano ya kwamba unaweza ukashinda. Si unamjua yule mtu au wale watu wanne wenye ukoma waliokuwa wametengwa, wametupwa, hawakuhesabiwa wanaweza wakafanya chochote, lakini wakati Mungu alipokuwa upande wao, in their state ya leprosy, wakaondoka kwenda kwa jeshi la Washami. And the Bible says Mungu aliamplify miguu yao ikawa ni kama miguu ya miendo ya magari ya jeshi. Washami walikimbia bila kuuliza maswali. Naongea directly kwa roho yako. I am here to give you a word from God ya kwamba your enemies cannot be matched with the power of God that is available kupigana kwa ajili ya maisha yako. Inua macho yako mwangalie. Inua macho yako mtegemee. Inua macho yako ujue ana uwezo. Nataka utegemee msaada wa Mungu. Nataka utoe macho yako kwa misaada mingine ambayo imekatika. Nataka uinue macho yako kama Daudi, umwangalie Mungu. Nakubaliana na wewe ya kwamba mambo inakaa vile inavyokaa, lakini kweli ni kwamba spiritually yanaweza yakawa ni tofauti na vile unavyoona physically. The Bible says ya kwamba when God took over, mawe iliyodharauliwa na kijana aliyedharauliwa, maandiko yanasema God took over the sling and God took over the battle. The man, the giant was covered all over, lakini kuna mahali ilibaki. Mungu alipeleka mawe hapo, and to the amazement of many. Ndio maana mpaka wa leo it is a proverb. Wakati mtu anapigana na kitu kikubwa, we say it's a battle between David and Goliath. God will give you a testimony. I am declaring in the name of Jesus Christ, from this altar, God will give you a testimony that will change your story. Men will speak. Wataongea kile Mungu amefanya kwa maisha yako. Watumishi wa Mungu, kuna watu Mungu anataka kuwatumia kama vile nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba iliinuliwa, watu walikuwa wakiangalia wanapona. Najua kuna watu wakikuangalia leo hawaoni kitu kwako, lakini masaa yanakuja. If you remain focused, you remain obedient and faithful to God, ya kwamba time is coming, things will be spoken kuhusu kile Mungu anafanya kwa maisha yako. Kitu nataka nikufundishe leo, nikufundishe how to remain strong and how to fight the battles. Kwanza nikuoneshe usione mambo na macho ya kawaida. The battles are not ordinary, they are spiritual. Usipigane kimwili, pigana kiroho. Tafuta msaada wa kiroho, tafuta msaada wa kiroho. For the weapons of our warfare, maandiko inasema, are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. And by this prayer and this sermon, may God intervene in your case and may God stand with you. Si useme amen. Na umpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Nataka nisome maandiko haya. The book of Second Samuel chapter number 5. Second Samuel chapter number 5. Your battles are not ordinary. Second Samuel chapter number 5. Nataka tuchimbe tuangalie kwa nini mambo yanaendelea kwetu yameshindikana. Kwani Mungu hawezi? Kwa nini Bado hatujapata wokovu. Is there no balm in Gilead? Maandiko inauliza kwa Jeremiah. Mungu bado yuko. Mungu bado anasimama kwa ajili ya watu wake. Lazima ujue the source of the problem kwanza ndio uingie vitani. Second Samuel chapter number 5. Kile kinachokupiga kisiri, Mungu anakwenda kukusaidia. Second Samuel chapter number 5 verse number 17. Now when the Philistines heard that they had anointed David king over Israel, all the Philistines went up to search for David. And David heard of it and went down to the stronghold. The Philistines also went down and deployed themselves in the valley of Rephaim. Verse 19, and David inquired of the Lord, saying, "Shall I go up against the Philistines? Will you deliver them into mine hand?" And the Lord said, "Go up, for I will doubtless deliver the Philistines into your hand." So David went to Baal Perazim, and David defeated them there and said, "The Lord has broken through my enemies before me like a breaking forth of water." Therefore he called the name of that place Baal Perazim. They left their images there. Verse 21 is very key. They left their images there, and David and his men carried them away. My God. Daudi was a fighter. Lakini kitu nilipenda na Daudi na ambacho tunastahili kusoma, David relied on God kwa kushinda vita vyake. Anasema, "Many a times have they afflicted me, but they have not prevailed against me." Anasema hivyo. Na siri yake ilikuwa ni kwamba he was a man who always inquired from God. Na hiyo ndiyo siri kubwa iliyompatia ushindi every time there was a battle against him. Mahali tunasoma inaanza hivi: when the Philistines heard that David had been anointed, alikuwa amepakwa mafuta na Mungu. Maandiko nasema all the Philistines gathered. Shetani haogopi mtu tu anayekwenda kanisani, na haogopi tu mtu aliye na jina la ubatizo, na haogopi mtu tu kwa sababu amejiunganisha na dini fulani. Lakini the enemy becomes scared when you begin to be spiritual. Unapoanza kuwa mtu wa kiroho, unaanza kuwa na shida na adui, because anajua sasa utakuwa na potential ya kuharibu kazi yake. Waliposikia anointing imeshuka juu ya maisha ya Daudi, they knew kiwango kimebadilika na wakamuogopa. It was the anointing ikafanya waanze kumtafuta Daudi, maana walijua kutoka siku hiyo alipopakwa mafuta, the man became a lethal weapon in the hands of God. It is the anointing that changes lives. Anointing ni spirit ya Mungu ikiwa juu yako. Spirit ya Mungu ikiwa juu yako ni spirit isiyoshindwa, ni spirit ambayo haiwezi, it cannot be defeated. Roho wa Mungu is a strong spirit. Wakamtafuta, maandiko yanasema Wafilisti wote, there was a gang up. Yes, most of the times when you see a gang up against your life, it could be because of two things. Number one, because of the blessings of God upon your life. Kuna masaa adui anakuja kwako because of the blessings of God upon your life. Na ujue blessings can be visible or invisible. Unaweza usione, Hata useme mimi tu mwanamke hivi hivi, kwa nini wanapigana mimi? Kwa sababu kuna baraka iko juu yako. They fought Joseph while he was still a young man. Walijua kuna baraka juu yake. Yes, waliona, maana nyota yake ilianza kung'aa. Number two, the enemy can fight you because of God's assignment. Whatever you are doing for God may attract battles, lakini usiogope. Mungu akiita mtu, Mungu anajua maadui watapigana na wewe. That is why akiita mtu anaweka a clause ya protection. Alimwambia Abraham, whoever curses you I will curse. Akikulani mtu nitamlani. Yes. Akamwambia Joshua ya kwamba hapana mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na akamwambia Jeremiah, watapigana wewe na hawatakuweza because nitakuwa na wewe. Because when God calls you, anajua the enemies will be after you. Lakini anasema Psalms chapter number, is it 89 or 102? Inasema he rebuked kings for their sakes, saying, touch not my anointed and do my prophets no harm. Kwa hivyo usiogope. Lakini kitu nataka nikuelezee, they sought after David because of the anointing. Na Daudi akaenda kwa maombi kutafuta Mungu, nitafanyaje? The Bible says God gave him an express instruction, go, maana nitakuwa na wewe, nitakupatia ushindi. Wakaenda. Maandiko inasemaje? Inasema Daudi alipoenda vitani. This is very crucial. Nataka ujue verse 17. Baada ya kupigana na wao, baada ya kushindana na wao, wamekufa wako pale. That is the time David realized ya kwamba he was fighting not only with the men who had weapons, physical weapons, lakini kumbe watu hao wakienda kupigana na Daudi, they carried charms, they carried their idols. Walienda vitani na mahirizi zao. Ni baada ya vita kuisha, Daudi akarealize, nilikuwa ninapigana vita ambavyo si vita vya kawaida. Maandiko yanasema wakachukua hizo charms wakazichoma, wakaharibu madhabahu zao. Nataka nikwambie, usifikirie unapigana tu na ugonjwa. Usifikirie unapigana tu na kukataliwa. Usifikirie unapigana tu na kukosa kazi. You will be deceived. Na kama hivyo ndio unafikiria, macho yako imefungwa. There is a spirit behind what you are fighting. Kuna kitu kimesababisha huwezi kupata kazi. Kuna kitu kimesababisha maisha yako haiwezi kuendelea. Lakini ainuliwe Mungu. Every hidden altar, every hidden covenant, every hidden agenda shetani, Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo will deliver you. He will rise for your sake. He will fight for your sake. Natamani ningekuwa ninakuona. Natamani ningekuwa ninaona ukiamini neno hili. Lakini pokee hivyo hivyo, because it's a word from God. God will fight for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Patia Yesu makofi mazuri hata ukiwa nyumbani hapo. Maandiko yanasema waligundua kuna vitu vilivyokuwa hapo kwa vita. Don't go to any battle without divine backing. This is a spiritual mystery. Usiamuke tu uanze kujenga. Usiamuke tu uanze kufanya mambo. No. Niliomba na mtu wakati mmoja, wadada walishikana wakaamua kujengea mama yao nyumba. Wakajikusanya wakaweka pesa. Walipoanza kujenga, ikafika mahali siku ile nyumba inastahili kuingiwa, calamity stroke. All of a sudden ati kansa imeua mtu. Kansa ya mwezi mmoja, diagnosis ni mwezi huo huo, imeenda mpaka stage 4 na mtu amekufa. Maana kuna kitu ambacho walikuwa wanapigana nacho na hawakujua.
Daudi alipoenda vitani, he understood ya kwamba this thing is not ordinary. Kumbe kama hangeomba na angetafuta Mungu, Daudi angerudi akisema Mungu amenifail. Kumbe ni kwa sababu hakujua kile anapigana nacho. Every battle, irrespective ya vile inakaa, sema itaisha. Sema ni leo kwa jina la Yesu. Sema Mungu wangu atanitetea. Amen. The book of Judges chapter number 16. Your battles are not ordinary. Judges chapter number 16. Kwa nini huwezi kuinuka? Tuulizane. Si una bidii, kwa nini huwezi? Kwa nini kila kitu ukijaribu inashindikana? Kwa nini huwezi kutoka kwa shida yako? Is it ordinary? Je, unaona ni kitu cha kawaida? There is something behind it. Judges chapter number 16, mstari wa 23. Now the lords of the Philistines gathered together to offer a great sacrifice to Dagon their god and to rejoice. And they said, "Our God has delivered into our hands Samson, our enemy." My God. When the people saw him, they praised their God. For they said, "Our God has delivered into our hands our enemy, the destroyer of our land, and the 100 and the one who multiplied our dead." Unamjua, na kama humjui nitakuelezea. Samson was an anointed man of God, anointed from the womb with a mandate from God kwa ajili ya kuwapigania watu wa Mungu, wana wa Israeli. This man was so anointed, maandiko inasema kiwango extraordinary things happened kupitia mikono yake. Alipasua simba tu kwa mikono yake. A man endued with the power of God alipasua simba. Siku nyingine walimfungia kwa nyumba, alibeba mlango wa mji, si mlango wa nyumba, akapeleka mpaka kwenye mlima. Siku nyingine akachukua mbweha 200 au 300 hapo, mbweha walimtii. Just to tell you that this man alitembea katika nguvu za Mungu kiwango cha ajabu. Lakini pamoja na hayo, nataka uelewe kwamba Samson was not aware ya kwamba there is a plan of an enemy to subdue him. So he lived a careless life, a life without boundaries, a life of compromise. He exposed himself to the enemies. Kuna masaa Mungu akikuita, there is a life that God expects you to live. Calling ya Mungu kwa maisha yako will demand some things. It will demand purity. It will demand separation. Calling ya Mungu kwa maisha yako will demand a life ambayo ni tofauti na maisha ya watu wengine. Ukitaka kuona Mungu, lazima ujue the demands ya Mungu kuhusu calling amekupatia. Na kwa hivyo Samson took for granted. Na kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakamshika. Na mahali tunasoma, that's why nakwambia your battles are not ordinary. Wameshamshika, wamemweka kwa gereza. Wamekuja kutoa sacrifice kwa miungu yao, anaitwa Dagon. They were celebrating, wakishukuru kwamba Mungu wao amewashikia adui wao anaitwa Samson. That means When Samson was having a good time, anaenjoy maisha, analala. Samson haombi. Samson maisha kwake ni starehe. The enemies were sacrificing, walikuwa wanaenda kwa madhabahu yao ya Dagon, wanamsihi, wanamwambia tushikie adui yetu. And that is why Samson was confused kiwango mtu atakuulizaje, nioneshe njia ambayo unaweza fungwa uuliwe, na huamuki na hushtuki. Mara ya kwanza, mara ya pili, na bado hujashtuka. Mtu anataka kukuua na anakuuliza siri ya kukuua na bado hujashtuka, because kuna watu kule kwa Dagon walikuwa wanainua madhabahu usiku na mchana, wakisema mtu huyu ashindwe, wakisema mtu huyu asiendelee, wakisema mtu huyu Mungu tunamdhoofisha, hatafanikiwa. Eventually walipomshika, that is why walijua ni Mungu wao Dagon, wakaenda kumtolea dhabihu. Mtumishi wa Mungu, you must be awake spiritually. You must be awake. Uamuke kiroho, ujue ya kwamba there are things zinazotafuta maisha yako. Maandiko nasema therefore give the devil no place. Utamzuiaje? First Peter 5 number 8 inasema be sober and be vigilant. Amuka. Kama kuna hatari ambayo usiruhusu sasa, ni kwamba madhabahu yako, ibada yako na Mungu irudi chini. Kama kuna kitu usikubali ya kwamba ujitenge na madhabahu ya Mungu. Remain connected to God. Remain connected to the altar of God. Remain connected kwa ajili ya Mungu kukutetea kupitia dhabihu zako, kupitia sadaka zako. Ibada yako isipungue. Samsoni aliamuka kuchelewa, macho imetolewa. Hapo ndipo akaanza kuomba, na hapo ndipo akaanza kumwambia Mungu, nikumbuke. A prayer that he should have prayed, but still God is a merciful God. Kuna mambo ukiruhusu yatokee, kutakuwa na gharama ya kuyabadilisha, maana macho ikishaenda, kuiregesha macho ni gharama. Samson died. Kwa nini? Hakujua ya kwamba anapigana vita isiyo ya kawaida. The enemies were scheming. Can I speak this? Every scheme of the enemy against your life will fall. It will not happen. Isaiah 7 verse 7 inasema speak a word and it shall not stand. Yes, haitafaulu juu yako. Mtu aseme amen. Nataka nielekee kumalizia. Let's read the book of Numbers chapter number 23 verse number 1. Numbers 23. Your battles are not ordinary. Numbers chapter number 23. Your battles are not ordinary. Then Balaam said to Balak, build 7 altars for me here, and prepare for me here 7 bulls and 7 rams. And Balak did just as Balaam had spoken. And Balak and Balaam offered a bull and a ram on each altar. Then Balaam said to Balak, stand by your burnt offering, and I will go. Perhaps the Lord will come to meet me, and whatever he shows me, I will tell you. So he went to a desolate height. Vita vyako si vita vya kawaida. Usicheze na kile kinaendelea kwa maisha yako. Watu wa Mungu walitoka kule Misri, maandiko yanasema wakaenda kutua mahali kwenye mahali tambarare. Na hapo ndipo maandiko yanasema a king known as Balak, he was afraid ya kwamba watu hawa wakiingia kwa ufalme wake watadestroy nchi yake. Na maandiko yanasema akatafuta njia ya kuwadhoofisha. Kuna watu wamedhoofishwa. The life they are living is not the kind of life they are supposed to live. Wamedhoofishwa kiroho. Akaitana mtu anaitwa Balaam, akasema njoo Nataka unilaanie watu hawa, perhaps kupitia hiyo laana nitaweza kuwashinda. Ukiona madhabahu imeinuliwa, ujue vita vimebadilika, imeingia a higher dimension. Maandiko yanasema Balaam alipokuja, he was a spiritist, ni mtu alijua mambo ya kiroho na alijua siwezi kupigana na watu hawa mdomo mtupu. Akasema nijengewe madhabahu saba, seven altars, madhabahu saba, si mchezo mtu kuinuliwa madhabahu saba, na kila madhabahu akasema ng'ombe moja na kondoo moja. Ndio maana kuna watu labda ulivunjiwa madhabahu by prayer, madhabahu moja, na unaona kuna mambo mengine inaendelea. Umeolewa lakini bado hupati mtoto, hiyo madhabahu ya mtoto bado inasumbua. Unaweza ukawa ulipata kazi lakini kuna area fulani. These were seven altars built to fight a people. Wakajenga wakaweka ng'ombe juu ya madhabahu. Maandiko nasema and God intervened. Usione kama ni mchezo. Mungu hakuchukulia mchezo aseme ati hiyo ni kitu bure. No, God intervened. He took it seriously. Alipoona wanainuliwa madhabahu, he intervened personally. Alienda kwa Balaamu akamuuliza, wakina nani hawa wako hapa kwako? Baadaye akampinga njiani asiende. Alipoona ameenda, akabadilisha maneno ya kinywa chake. God took that curse seriously, the intended curse, na akaigeuza. Kama sio Mungu, Waisraeli wangejikuta wako confused, wangejikuta maisha yao haiendelei, wasijue ni nini. Kumbe ni kwa sababu kuna laana inafanya kazi kwa anga yao. Mtumishi wa Mungu, usipuuze. Kuna mambo kwako usipoyashughulikia, they may continue. But I'm glad you are hearing this sermon. I believe this sermon will change your life because God wants you to become a victor katika maisha yako. Kuna mambo ambayo lazima upigane nayo. Number one, lazima ujue madhabahu ile inayokuongelea. Which altar is speaking for you? Altar speak. Madhabahu huongea. Madhabahu ni platform, spiritual platform, mahali ambapo kuna spiritual transactions. Which altar iko kwako na inayoongea? Is it a good altar or a wrong altar? Lazima ujue hiyo. Na kama ni madhabahu mbaya, madhabahu huvunjwa, huvunjwa kwa maombi na huvunjwa kwa sadaka. Every altar ambayo haina sadaka, hiyo madhabahu haiwezi kuwa na nguvu ya kukutetea. That's why Balaam alisema ya kwamba weka sadaka hapa, na sio Balaki angewalaani because ilihitaji a spiritual authority kuongea. That's why aliita Balaam. Unahitaji kama kuna madhabahu mbaya, altars zilijengwa na watu wengine kwa familia wamekufa, walienda, lakini bado inaongea kwa familia. You must deal with it. Number two, kama kuna pronouncements, curses zilitolewa juu ya maisha yako, lazima ujue ya kwamba kuna maneno yaliyotolewa kwa anga yanaweza kawa yanaongea kwa anga yako mpaka wa leo. Can we go to Second Kings? Ndio nimalizie. Your battles are not ordinary. Second Kings chapter number 2. Si kawaida. Second Kings chapter number 2. This is what the word of God says. Second Kings chapter number 2. Verse number 19. Then the men of the city said to Elisha, "Please notice the situation of this city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad and the ground is barren." And he said, "Bring me a new bowl and put salt in it." So they brought it to him. Then he went out to the source of the water and cast it in, cast the salt in there, and said, "Thus said the Lord, I have healed this water. From it there shall be no more death or barrenness." So the water remains healed to this day.
according to the word of Elisha which he spoke. Watu wa kiroho ni nzuri sana, wanaangalia mambo na hali ya kiroho. Watu wa kiroho wanaweza wakaangalia na waseme, kwa nini kwetu kuna makaburi imepangana namna hii? Kwa nini kwetu mambo yetu haifaulu? Waliangalia mji wao na wakaona this is not an ordinary situation. Hii si mambo ya agriculture ya kulima. Hapana. Tumejaribu kulima, hakuna mazao. Tumejaribu kupanda, bado hatuoni matokeo. Maandiko yanasema wakaenda kwa Elisha the prophet. Walijua this is not an ordinary battle. Na kweli watu hao walikuwa wanapigana na laana iliyoachwa wakati Yeriko ilipobomolewa. Joshua aliweka laana kuhusu mji huo, na hiyo laana ikasababisha hali ikawa mbaya kwa mji wao. Walipoona mambo haiendelei, wamelima haiendelei, wamejaribu mambo si mzuri, maandiko yanasema they knew this requires a spiritual solution. Wakaenda kwa mtu wa Mungu. And maandiko yanasema kutoka siku hiyo Elisha aliponena, alienda kwa chemi chemi, shida ikakoma. I pray, kama kuna pronouncement juu ya maisha yako, kama kuna kitu Mungu ameweka, watu walinena juu ya maisha yako kinachostahili kuondolewa, masaa yamefika ya kumwamini Mungu na iondoke. Chapter number 21, 2 Samuel, namalizia. 2 Samuel chapter number 21. Maandiko inaongea kuhusu Sir David. 2 Samuel chapter number 21. Inasema, now there was a famine in the days of David for 3 years, year after year. And David inquired of the Lord. The Lord answered and said, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. So the king called the Gibeonites and spoke to them. Kulikuwa na njaa ya siku tatu, miaka mitatu, year after year. Daudi akajua this is not an ordinary battle. Kuna kitu kilifanywa na kimechangia shida hiyo kuendelea. Akaomba Mungu. Maajabu ni kwamba Wagibeoni walijua. Daudi alipoenda kwao walijua tu shida ilisababishwa na Sauli. Wakamwambia tu tutolee watu kutoka familia yake. There are people who know kwa nini familia yenu haiendelei na wamenyamaza. There are people who know kwa nini kwenu watu hawawezi wakapata kazi. They are aware, lakini wamenyamaza. It is only God who can reveal kile kinaendelea. Kabla niweze kumaliza, because I want to worship kidogo tu nimalize, niombe na wewe. This is a season, na kwa neno hili naomba sasa Mungu akufungue macho. What battle unaoendelea kwa maisha yako? Je, yaweze kawa ni madhabahu ambayo ilisimama inayopigana familia yenu? Yaweze kawa ni maagano yalifanywa, covenants ambayo yanapigana na maisha yenu, demonic and evil covenants. Yaweze kawa ni demonic decrees, curses zilitolewa kwa anga yenu. Every battle you see, there is a force behind that battle. Leo ninakuja kwako tu kama mtumishi wa Mungu, niwafungue na tufunguke macho kuona hata hii unayoona ya corona sio ugonjwa tu. No, there is something that we need to fight in the spirit. Na tukiungana in prayer, something will happen. Nataka niombe na wewe. Naamini Mungu atabadilisha kitu kwa maisha yako. Naamini Mungu atafanya jambo kwa maisha yako. Na hiyo namba unaona hapo juu, hapo hiyo, tumia hiyo kwa ajili ya kutupatia ushuhuda. Something will happen. God will visit you wherever you are. Na Mungu akiingia, mambo hubadilika. Mungu akiingia, story ina change. Hakuna mahali Mungu aliingia maisha ikabaki kawaida. Maandiko nasema popote Yesu alienda, alitenda mema. Whatever hidden battle, hiyo ndio maombi niko nayo.
Kitu kinachokupiga kwa siri, unajiuliza kwa nini bado siwezi pata hii. God will destroy it. Vile vile you have an opportunity ya kuweza kutumikia Mungu na sadaka yako. The numbers are there. Unaweza ukatumia kwa hiyo paybill number, or you can use the M-Pesa number 0720 758 369 wakati huu, na Mungu atakubariki. Namba hizo ni kwa ajili ya huduma yako na kujiunganisha na grace ya Mungu inayofanya kazi hapa. Si tuamini pamoja, uinue mikono yako juu. Just as I sing this number, things will change. Spiritually ikibadilika, kimwili itafuata na itaanza kiroho. Nitatuma neno la Mungu. Psalms 107 verse 20. And he sent his word, and his word delivered them from their destructions. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe, Mungu Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh, kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, oh Baba yangu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, E Mungu Baba kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna mponyaji. Unaweza mwana wa Mungu, kweli unaweza Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Yesu, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, kweli unaweza na kuabudu. Ah, Simba wa Yuda, e mwana wa Mungu, wewe wastahili, hakuna kama wewe Baba, unaweza kweli, unaweza na kuabudu. Ah, mwana wa Mungu, ah, mwana wa Mungu, simama tukuone Yesu, inua mikono yako, Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe umenitoa mbali.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, mwana wa Mungu ni wewe, Simba wa Yuda.
Ni wewe,
Elekeza mikono yako kwa Mungu. Oh, nasema ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, hapana mwingine.
ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nataka wewe mwenyewe ufunge macho yako, tuko katika ibada, hata hapo nyumbani. Uinue mikono yako, mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie, nitetee, unipiganie Bwana. Nimekuja mbele zako Jehova, Mungu mwenye msaada na mwenye nguvu. Just lift your voice, close your eyes. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nguvu za Mungu haziko limited, zinaweza zikakufikia hapo ulipo. Maybe unang'ang'ana na hali ya kifedha, maybe unang'ang'ana na hali ya kikazi, maybe ni ndoa yako iko na challenge, maybe ni watoto wako kuna magonjwa yanakusumbua. Wherever you are watching me from, As I pray and as we pray, the power of God will touch your life. The power of God will touch you right now. Ilakamandalababosekedebea, likaboroboshila. In the name of Jesus Christ. Pray, mwambie Bwana nitetee. In the name of Jesus, anza kutangaza kwa jina la Yesu nira yoyote iliyokufunga kwa jina la Yesu, anza kuitangazia ya kwamba inakatika. We come against you every bondage, every challenge, every power of the enemy iliyokukamata, anza kutangaza, ninaivunja leo, ninaiharibu leo. Laana yoyote, vifungo vyovyote vilivyokuwa vinapigana na maisha yangu, declare now, declare now, declare now. I am coming out of every affliction. I am coming out of every challenge. I am coming out by the word of God in the name of Jesus Christ. Ninaachilia nguvu za Mungu hapa, ninaachilia kupitia chombo hiki. Ufikiwe na mkono wa Bwana, ufikiwe na nguvu za Mungu wherever you are. Oh, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. Father, in the name of Jesus, I stand on this exalted altar against every device of the enemy. Whoever is he ambaye ananitazama kupitia chombo hiki, I command every bondage broken. I command in the name of Jesus Christ every attack iliyoingia kwa nyumba yako, every attack iliyoingia kwa kazi yako, whatever the devil might have done against you, in the name of Jesus, I command a reversal. I command a reversal. Ninaachilia mkono wa Mungu kupitia maombi hii kuingia hapo nyumbani kwa jina la Yesu. Receive a divine turnaround kwa maisha yako. Be healed from that infirmity. Be delivered from that bondage. In the name of Jesus Christ, in the name of the Lord, I command restoration. Kile ulipokonywa, Mungu akuregeshe. Mungu akuregeshe. Nasikia kuomba na mtu, every invisible battle inapigana na maisha yako. Every invisible battle inapigana nyumba yako. I command it shattered and scattered in the name of Jesus Christ. I revoke every evil decree over your life. Hiyo silaha iliyoinuliwa kinyume na maisha yako nimeiangusha na nimeibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kwa hii madhabahu, ninaachilia amani kwako, ninaachilia uhuru kwako. Wewe ambaye ulali usiku, pokea uhuru wako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Every area ya maisha yako iliyokuwa under attack, I command deliverance. Receive it now in the name of Jesus. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akulinde, akuweke mbali na tabu, akuweke mbali na kuonewa. Makao yake iwe ni kwako nyumbani, akulinde na akuweke chini ya mbawa zake. Bwana ni asante kwa maana unaweza. Sifa ni zako na utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Amen. Nataka niseme hivi. Chukua hizo namba, narudia. Tuma sadaka yako na fungu lako la kumi na support yako kwa kazi ya Mungu. Tunatumia technology hii. I don't think I would be asking much from you so that tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tumia hiyo namba ya M-Pesa. Send us a message. Let's know vile Mungu amebariki maisha yako and a testimony. I will be coming to you live every Tuesday, Wednesday na Thursday. Na jioni nitakuwa nakuja jioni from 5. Please make a date, share this video and remain safe, stay blessed, cooperate na vile tumeambiwa, uishi maisha ambayo maisha mazuri. Nangojea simu yako, nangojea kuona ujumbe wako. Kuna mtu najua anahitaji hii, share with him. Mbali na hiyo, remain connected to the altar of God and remain connected to the servant of God, mtumishi wa Mungu aliye juu yako. Dhabihu na sadaka zako zisikome, moto wa madhabahuni usipoe. Uko hapa hujaokoka, nataka niombe na wewe. Funga macho, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako mchana wa leo, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu, ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo ninatangaza nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema nimeokoka, sema amen. Na kuombea sasa. Baba, nakushukuru kwa mtazamaji huyu ameokoka kupitia chombo hiki. I pray Holy Spirit, mtumishi wako huyu kamuhifadhi, jina lake liondolewe kwa kitabu cha hukumu Niandikwe kwa kitabu cha uzima milele. Sasa natangaza maisha mapya, natangaza umeokoka kuanzia sasa kwa jina la Yesu, amen. Wacha tujue ni wewe umeokoka, ili tujue njia ya kuweza kukusaidia. Mbali na hiyo, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Tuko hapa Kisumu, Neno Evangelism iko hapa opposite Mamba Hotel. Unaona hizo namba zinapita hapo. Hadi wakati mwingine, I am declaring over your life the peace of God. I mark your territory and your boundary with the blood of Jesus. You are protected. No calamity will befall you. Neither shall any plague come nigh thy dwelling. Siri ni hii. Remain connected na mabaya hatakufikia. Until next time, this is Pastor Benard. I love you and bye bye. Amen. God bless you.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha,